Familia iliishi kwenye maisha magumu sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu hata kununua kiatu cha shule, kitu kilichopelekea mtu na kakake wakawa wanabadilishana viatu ili kwenda shule. Mmoja ataenda shule, atavyorudi atampa kiatu mwingine ili naye aende shule. Huu mzigo unakwenda kwa jina la Children of Heaven. Mimi naitwa Pug MC, Man himself. Tuanze tukaucheke huu hapa mzigo, au sio mwanangu? Mzigo unaanza kumuonesha fundi akiwa anashona viatu. Pembeni kuna dogo janja ambaye anakwenda kwa jina la Ali. Yupo anasubiri viatu vya dadake vishonwe, na tunaonyeshwa hali ya hivyo viatu vimechoka balaa. Ni viatu ambavyo vimeshonwa vimeshonwa na vikashonwa tena, kila siku vinashindaga kwa fundi tu. Mwisho wa siku tunagundua hichi kiatu cha pinki ni cha dadake na Ali. Babake na huyu dogo janja anafanya kazi ya kusambaza chai huko msikitini. Kipato chake hakitoshi kabisa kuhudumia familia. Ali mara baada ya kuchukua viatu vya dadake akaenda kuchukua mikate, kisha anaingia sokoni kununua mazaga kama alivyoagizwa na mama yake. Kipindi anachukua viazi hapa, muuzaji akamwambia achague viazi vya chini. Dogo akafanya hivyo, kisha alipomaliza akampatia ili akadirie gharama za viazi. Mara baada ya kukadiria gharama akamwambia andike deni. Muuzaji akamwambia kwamba ni ngumu sana kuendelea kulimbikiza haya madeni, hivyo basi itahitaji walipe deni nusu ili kuendelea kukopa hilo deni. Wakati huu kuna mwamba alikuwa anaingia mazingira hapa akiwa na mkokoteni, akakusanya matakataka zilizokuwa mitaa hiyo hapo, na kwa bahati mbaya akawa amechukua ule mfuko wa viatu vya dadake na Ali. Ali hakujua nini kinachoendelea wakati huu hapo. Akamaliza kupewa huduma na kisha akageuka kuchukua viatu vya dadake, hakuvikuta. Hii kitu ikamshangaza sana, akavitafuta kila pahala, lakini ilikuwa ngumu kuviona. Kipindi anatafuta, kwa bahati mbaya akawa amepangulua mazaga hapa, akamwaga kila kitu hapo sokoni. Muuzaji wa kibanda akaja chapu sana, akajua dogo janja kuna kitu alikuwa anasaka, ila alimtimua kwa hasira kupita maelezo hapa. Ali alikimbia sana, hakujua kwamba nyuma ameacha mfuko wa viazi na mikate. Muuzaji akaanza kupanga vitu vyake hapa, na ghafla Ali akawa amerudi hapa kuchukua vitu alivyovisahau. Akakimbia mpaka nyumbani. Mara baada ya kuchukua hivyo vitu, akakutana na mama yake akiwa anafokewa sana na mwenye nyumba hapa, anamtukana kupita maelezo, kisa tu malipo ya kodi hapa. Mamake alipomwona Ali akamwambia kwamba aingie ndani na kama mtoto atakuwa ameshalala amwambie Zara dadake amenye hivyo viazi. Ali kuingia tu ndani akadakwa na Zara akiuliza juu ya viatu vyake. Janja hakumjibu ila akamwambia kwamba amenye viazi. Zara akakazia anataka kujua viatu vyake viko wapi, vimepona au la. Ali akamjibu ya kwamba viatu vyake vipo, amenya tu viazi. Zara akasimama na kwenda nje kwa ajili ya kwenda kukagua viatu vyake. Hapo ndipo ikabidi Ali aseme ukweli tu, akamwambia kwamba viatu havipo, vimepotea mdogo wangu, akiwa analia usoni mwake. Dadake naye akawa analia pia, analia kwa kuwa anajiuliza ataendeje tena kesho shuleni. Lakini Ali akamwambia kwamba nitaenda kukutafutia viatu, wala usije kumwambia mama kwamba viatu vimepotea eh. Ali akampoza kisha akamwambia kwamba sio muda, naenda kuvisaka na nitarudi hivi punde. Akatoka ndani akiwa anakimbia sana. Mamake akamuita sana udogo janja, lakini dogo janja hakugeuka nyuma yani. Akamuita, njoo msaidie dada yako kazi. Dogo akanyoka mbele. Njiani marafiki zake wakamwambia kwamba tunaomba uje ucheze na sisi mpira, lakini mshikaji akawa amekataa, akaendelea tu kukimbia mpaka alipofika sokoni. Alipofika sokoni akavisaka sana viatu. Mara hii tena mwenye kibanda akawa amemkuta dogo janja hapa, akamfokea sana na kumkimbiza. Ali alikimbia mno. Breki ya kwanza akisimamisha mitaa hii hapa ili kunywa maji, na hapo hapo akawa amepewa mzigo kwa ajili ya kumpekea babake nyumbani huko. Na baadaye kidogo, mara baada ya babake kufika, akawa amelalamika sana juu ya mwenye nyumba kumtusi mke wake na kumfokea mke wake licha ya kujua kwamba mke wake ni mgonjwa. Kisha akamgeukia Ali na kumfokea sana yani, Ali, kwa nini unaacha kumsaidia kazi mamako na unakimbia eh? Acha upumbavu wako. Ali akabaki analia tu bila ya kutoa majibu yoyote kwa babake. Upande wa Zara, yeye akaamua kwenda nje kuanua nguo na akarudi ndani kufanya kazi za shuleni. Muda huu tena mamake akamwagiza Zara, akamwambia mwandalie chai babako. Zara akafanya hivyo na akampatia chai babake, kisha akamwambia kwamba hebu weka ile sukari uliyotoka nayo kule msikitini au zile sukari ambazo Ali alizileta kwa ajili ya msikiti uziweke kwenye hiyo chai. Chai haina sukari, hapa nyumbani sukari imekwisha. Babake akamwambia kwamba hii sio sukari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ni sukari kwa ajili ya matumizi ya msikiti huko. Akamuuliza mamake, hivi sukari imekwisha? Mama akajibu ndiyo, hakuna sukari, ni muda mrefu sasa hatuna hapa sukari nyumbani. Babake akasema kwamba hamna noma, kesho nitajitahidi nitanunua sukari tena. Zara akarudi zake kujisomea, ila kwa muda huu wakaanza kuandikiana ujumbe yeye pamoja na kakake. Akamwandikia kwa kumuuliza itakuwaje viatu kesho shule? Ali akamjibu avae ndala zake, ila Zara akagoma kabisa kuvaa ndala. Akamwambia kwamba nitasema kwa baba endapo utashindwa kunijibu majibu sahihi kabisa kuhusiana na kesho. Ali akamwambia kwamba usije ukajaribu kabisa kusema kwa baba, endapo utasema kwa baba atatupiga sisi sote, kwa kuwa baba hana pesa tena muda huu. Basi kesho utavaa viatu vyangu na utaenda navyo shule. Asubuhi kuliko kucha, Zara akavaa snika za kaka yake na kwenda nazo shule, licha ya kwamba zilikuwa hazimtoshi kabisa. Zara alipofika shule akajichimbia tu, akaangalia wenzake walivyovaa viatu, na mwisho wa siku mwalimu akaanza kufanya ukaguzi hapa, kisha akawaambia wanafunzi waruke mitaa hii hapa. Wanafunzi kipindi wakiwa wanaruka hapa, kuna mmoja akawa ameanguka chini. Hapo ndipo teacher akatoa tangazo ya kwamba ni vyema tukawa tunavaa snika kipindi kama hichi hapa, kwa sababu ni ngumu sana kumwangusha na ni bora kuliko viatu vingine kwenye mazoezi. Hapo ndipo Zara akajiona wa kipekee sana na akatoa snika zake akaacha kuona aibu. Upande huu wa pili, Ali anamsubiri dada yake arudi nyumbani ili ampatie snika na yeye aende zake shule huko. Zara Barabarani huko alikuwa anakimbia sana kumfikishia viatu kakake. Alipomfikishia viatu kakake, kakake akasepa kwa spidi kubwa ya ajabu kwenda zake mpaka shule huko. Alikuwa amechelewa sana. Mwalimu alimuona lakini hakutaka kumwambia kitu chochote Janja. Akamwacha tu licha ya kwamba Janja alikuwa amechelewa sana shule. Baada ya shule, Ali alimrudia mdogo wake, akamuuliza kama ameshamsemea kwa mamake, akamjibu kuwa hajafanya hivyo na anaahidi hatosema kwa mtu yoyote yule. Kisha Zara akasema ya kwamba anajisikia aibu kuvaa snika chafu namna hii hapa. Hivyo basi mwisho wa siku wote wakaamua kukaa chini na kuanza kufua zile snika zao zote. Na mwisho wa siku wakafua sana huku wakiwa wanaendelea na michezo michezo ya kulishana na maputo na mapovu hapa. Wakati huu kuna mwamba alikuwa anaingia mitaa hii hapa, rafiki yake na Ali huyu. Amekuja kumuita Ali wakacheze. Ila Janja akamjibu ya kwamba hatakwenda kucheza kwa kuwa na kazi zake hapa nyumbani. Na jioni wakajipatia msosi kisha wakalala. Usiku Zara akasikia mvua ikiwa inanyesha, akamwamsha Ali na kumwambia aende zake nje kuanua viatu visije vikaloa akashindwa kwenda shule kesho. Asubuhi kuliko kucha kama kawaida, akajitulia viatu vya kakake na kwenda shule. Shuleni akamaliza mapema sana mtihani wake na akakimbia kumpelekea viatu kakake ili naye aende shuleni. Lakini kipindi yuko njiani huku anakimbia, viatu vikawa vimekamatwa mitaa fulani hivi na vikatumbukia kwenye moja kati ya mtaro hapa. Maji akavisomba na kuvisogeza chini ya mtaro. Na Zara akawa hana namna, akabaki kando kando hapo akiwa analia sana yani. Mpaka pale alipokuja huyu mzee akamsaidia kuvitoa hivyo viatu. Viatu vilikuwa vimeloa sana, akavibeba na kumkimbilia tena kakake. Kakake akamfokea sana, kwa nini kachelewa? Kisha akaenda zake shule huko. Huku shuleni leo ticha akamsifia sana Ali na kisha akampatia zawadi ya peni kwa kuwa alikuwa na ufaulu mzuri sana kwenye mitihani yake. Leo Ali aliporudi nyumbani akampatia mdogo wake wa kike zawadi moja na kumpoza tu. Na siku iliyofuata Zara alikuwa shuleni huko, akaona viatu vya pinki vinafanana kabisa na viatu vyake. Kipindi cha mapumziko Zara akawa amemfuata na kumviangalia viatu vyake, ni kama viatu vyake kabisa. Na muda wa kurudi nyumbani akamfuata huyo dogo Janja mpaka nyumbani kwao huko. Akafika moja kwa moja alipopajua nyumbani akamfuata kakake na akamuonesha ile nyumba ambapo kulikuwa na yule mtu anayefanana viatu kama vya kwake. Na jioni Ali akawa amechomoka akaenda kumsaidia babake kazi kusambaza chai huko msikitini. Na leo rafiki wa babake alikuwa amempatia babake vifaa vya kusafishia bustani na kutengeneza mapambo ya bustani. Hivyo basi mwisho wa siku babake akawa ameahidi ya kwamba atakuwa weekend anakwenda kufanya kazi zingine kwa ajili ya kujiongezea vipato na ataanza kazi ya kutunza bustani kwa ajili ya kuingiza pesa za ziada. Kweli bwana, weekend ilipofika wakaenda kusaka kazi mtaani huko. Ali alikuwa pamoja na babake. Wakatembea sana mtaani, walipita kila nyumba ya kishua na mwisho wa siku wakatembea kila aina ya nyumba na wakafanikiwa kukutana na nyumba moja hapa, wakapata kazi. Na leo walipiga sana pesa ya kutosha kiasi ambacho babake hajawahi kuingiza, kiasi kilikuwa kikubwa kupita maelezo. Angalau leo walirudi nyumbani wakiwa na furaha na tabasamu usoni. Baba Ali akasema kwamba inabidi leo tununue vitu vya kula nyumbani, lakini Ali yeye akamwomba babake amnunulie viatu vipya mdogo wake. Wakati wanaongea yote haya, walikuwa na spidi sana kwenye basikeli yao. Mbele kulikuwa na mteremko mkali kupita maelezo na breki ilikuwa ikamati kabisa yani. Breki zikawa zimefeli, hivyo basi mwisho wa siku wakaanguka na kupata ajali mbaya sana. Mara baada ya kujigonga kwenye mti wakafikishwa hospitalini na wote wawili furaha yao ikawa imegeuka shubiri mitaa hii hapa. Siku iliyofuata Zara alikuwa akirudi mbio kutoka shuleni kumfikishia viatu kaka yake, lakini peni aliyokuwa nayo ikawa imeanguka mitaa hii hapa. Yule dogo aliyevaa viatu vya pinki akawa ameiona ile peni, akamuita sana Zara, lakini Zara hakugeuka kabisa yani. Hakusikia kitu chochote kuhusiana na huyu mtu. Alipofika akamfikishia viatu kakake, kisha kakake akageuka na kwenda zake mpaka shuleni huko. Leo mwalimu wa michezo huko akatoa tangazo ya kwamba kutakuwa na mashindano ya michezo na mshindi atapewa zawadi nono sana, lakini mshindi wa tatu atapewa viatu. Siku iliyofuata yule binti aliyokota peni akamrudishia peni Zara, kisha akaonesha, lakini viatu vya pinki alikuwa hajavivaa siku ya leo. Zara ikabidi amuulize huyu Janja, vipi vile viatu viko wapi? Akamwambia kwamba mama amevitupa mbali sana vile viatu vichakavu. Upande wa pili huku Ali anagundua kwamba ili shindano la wanamichezo litakuwa na zawadi nono la mtu wa tatu, na mtu wa tatu atapewa zawadi ya kiatu. Hivyo basi akapata hamu kubwa ya kuingia kwenye shindano ili awe mshindi wa tatu na apate kushinda hivyo viatu. Chap sana akajibeba mpaka kwa mwalimu wa michezo huko kwa ajili ya kujisajili na kuingia kwenye mashindano, lakini mwalimu wa michezo akamkataa akidai ya kwamba muda wa usajili ulikuwa umeshakwisha. Janja akalia sana akionyesha kwamba alikuwa na nia kubwa ya kujiunga na haya mashindano na anataka kuwa mshindi wa tatu. Mwisho wa siku ticha akaonyesha huruma sana, akamruhusu Janja kuingia kwenye haya mashindano, kisha akampatia majaribio na mwisho wa siku akagundua dogo ni mkimbiaji mzuri sana. Na yote hayo tunajua ni maisha yake udogo. Amekuwa akikimbia kila siku, kila siku anakimbia sana kwa ajili ya kuwahi shule huko. Aliporudi nyumbani kwa furaha sana akamwambia dada yake ya kwamba amefanikiwa kujiunga kwenye shindano la wanamichezo huko la mashindano ya kukimbia. Hiyo basi zawadi ya mtu wa tatu itakuwa ni viatu vya kiume, lakini atavibadili na kubadili kuwa viatu vya kike. Hii kitu ilimfurahisha sana dadake mdogo wa kike. Hiyo basi mwisho wa siku, siku ya mashindano ikawa imefika. Timu nzima ikaletwa leo na Ali akiwemo katikati ya watoto wanaoshindania huu mshindano hapa. Watoto wengine wakawa wamevaa vitraki fulani vizuri sana na nguo kali za michezo. Na mwisho wa siku labda zilikuwa nzuri kinoma, ila kwa Ali ilikuwa ni tofauti kidogo kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kimaskini. Washindanaji wote wakajipanga na wakaanza Kukimbia kipindi waliporuhusiwa kukimbia. Mbio zilipoanza, Ali alikimbia kwa spidi kubwa sana, na kichwani akiwa anawaza namna alivyosota kila siku kumsubiri dadake amletee viatu ili naye aende shule. Mwisho siku akaendelea kukimbia kwa spidi sana, na spidi ilikuwa inaongezeka kadri alivyokuwa anawaza shida anavyozipitia. Alipokumbuka ahadi ya dadake kwamba atapambana ili mradi apate kiatu na atamletea, na Ali akawa mbio sana mbele ya kila mtu yani. Na mwisho siku akaona ameshakuwa wa kwanza, atakosa kuwa mshindi wa tatu. Akawaza kisha akapunguza spidi na kuacha wawili wampite. Lakini alipoacha wawili wampite, cha ajabu mtu wa nne akawa amemtegea mguu Dogo Janja akaanguka chini. Aliposimama akaongeza spidi kali sana, akawapita watu wote kwa mbio kubwa kupita maelezo, na mwisho siku akawa wamefika mwishoni kabisa na wote wakawa wamemaliza hizi mbio. Walimu wote wakashangilia sana kwa shangwe kubwa kupita maelezo hapa. Kipindi wote wakiwa wameanguka chini hapa, walimu wakawa wamemfuata Dogo Janja Ali hapa, na kabla hata hajatulia akauliza mwalimu, nimeshakuwa mshindi wa tatu. Mwalimu akambeba kwa furaha sana na kumwambia kwamba wewe ni mshindi wa kwanza, wewe ndio mshindi wetu wote, shangwe wakati huo hapa. Akiwa kwenye mabega ya mwalimu, Janja akawa anawashuhudia wazazi wengine wanavyowahudumia kwa upendo sana watoto wao, na muda wa zawadi ukawa umewadia. Akaipatia shule zawadi kubwa ya kombe moja zito sana kupita maelezo, na shule ikawa imekabidhiwa hiyo zawadi. Kipindi wanamkabidhi hiyo zawadi, macho yote yalikuwa kwenye viatu vya mshindi wa tatu. Kwa kuwa hakuweza tena kupewa hivyo viatu na yeye sio mshindi wa tatu, alikuwa na huzuni sana. Na mwisho siku akarudi nyumbani akiwa na uso wenye kilio sana usoni mwake. Akarudi kwa huzuni kupita maelezo. Huku nyumbani dada yake alifurahi sana kumuona kaka yake, lakini alipomuona akiwa na uso wa huzuni akajua kabisa kaka yake ameshindwa kumletea zawadi ambayo yeye alitaka kumletea. Hivyo basi mwisho siku akajibeba moja kwa moja na kurudi zake ndani kwa huzuni sana yani. Mwisho siku akakasirika na kukimbia mpaka ndani kwa huzuni sana. Vile vile kwa Ali na yeye akawa amekata tamaa kabisa, akaamua kuvua viatu vyake na akakaa kwenye ile dimbwi hapa. Kwa upande huu mwingine babake akiwa anarudi nyumbani kutoka kazini akawanunulia viatu watoto wake, kisha akajibeba na kwenda nao mpaka nyumbani huko. Lakini Zara na kakake walikuwa hawajui kama babake amefanya kitu cha namna hiyo hapo, hivyo walikuwa na huzuni sana yani. Ali akavua viatu vyake vibovu, miguu ilikuwa imechubuka balaa, kisha akaibeba na kuiweka ndani ya maji. Visamaki vikaonekana ndani ya dimbwi vikiwa vinamsogelea kabisa mwamba, kama vile vinajua nini kimemkuta mshikaji, na vinajaribu kuipunguza hii miguu stress na kuipooza hii miguu na kuipa faraja kidogo, kwa sababu imeteseka sana kwa muda mrefu sana. Na huu ndio unakuwa mwisho huu hapa mzigo unakwenda kwa jina la Children of Heaven. Mimi naitwa Pug MC, Man himself, Man from the city. Endelea kuungana na mimi kwa ajili ya kupata mizigo mikali na kutosha zaidi.
Bonge Story.